Bill Nass aka Bill Nenga, Bill Nass, Bill Nass, baba mchungaji Mangi. Nipo ndani ya Global TV na unaangalia Global TV Online, au sio? Usitoke, usikose.
Hii ni kwa wanangu wanaishi chini ya dola 1, bia tutaki Kiswazi ndo vile tunajikongoja. Shida kitu gani tunaishi mara moja, kihit tusikie streets zinawanyonya. Wangetoa riski wao isingekuwa hivi nao, wangetoa riski wao isingekuwa hivi nao.
Majina yangu halisi naitwa William Nicholas aka Bill Nass, Ligi Ndogo, wacha ligi ndogo, ligi ndogo, tafuta ligi ndogo. Iyo natoka chafu pozi, chafu pozi, natoka chafu pozi, chafu pozi, maneno kitu simple. I got love for my people. Yeah.
Maneno kitu simple, chafuzi. I'm more than your vision, chafuzi. I got love for my people, chafuzi. I know I'm the mission, chafuzi.
Ilikuwa ni wimbo wangu wa kwanza kabisa kurekod na video nilifanya, nakumbuka ilikuwa 2014 mwezi wa 4. Yeah. Ngoma yangu ya pili ilikuwa inaitwa Raha, nilifanya na Aziz. Raha haha, vile nakupata nacheka haha.
Labda sometimes na wakata handas handa, but they know that baby girl me I want that.
Raha ha ha, vile nimekupata nacheka ha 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 ha, usikae mbali nami, kuja hapa, bila wewe hapa nami da da data. Raha ha ha, vile nimekupata.
Hiyo ndio ilikuwa ngoma ya pili na ilifungua milango mingi na ikapata nafasi ya kuingia hadi kwenye Kili Music Award. Then wimbo wangu wa tatu ukawa Ligi Ndogo na Chafu Pozi ni ngoma yangu ya nne, sio? Hapana, mi sina tatizo na TID kwa sababu obviously yeye ni kaka na ametangulia, kwa hiyo na upendo kwake na heshima, naheshimu kazi zake sana. Kwa hiyo kikubwa chochote kinachoendelea unajua ni misunderstanding za hapa na pale, lakini kwangu mimi naona kila kitu kiko sawa, sio? Kwanza management yangu mpya ya LFLG, mi ndo founder wa hiyo LFLG, nilianza nayo nikiwa na Mchafu, then tukaileta kama wazo, ikaja kibiashara zaidi. Kwa hiyo mi niko nao toka wanaanza, then Nuh Mziwanda ndo amekuwa signed mwaka huu, lakini mi niko nao toka wanaanza, niko rada, lakini niko na mawazo ya kuanzisha kitu kama hiko. Kwa miaka yote nimekuwa nikipenda sana anavyofanya Jay-Z na kumfuatilia Eminem pia, lakini siku hizi napenda sana anavyofanya Drake, hata Lil Wayne pia wanafanya vizuri sana na The Game kwa ujumla. Nyumbani wapo wengi sana. Yeah, wengi, Professor Jay, J Mo, Maria Mangwea, Langa. Yeah, ni kweli mimi sina beef na Godzillah kabisa. Yaani ukweli wangu ni kwamba niko sawa naye, sijui yeye kama ana tatizo na mimi, lakini kwa upande wangu mimi sina tatizo na yeye wala mtu yoyote. Sina beef na msanii yoyote wa Bongo Flava. Kitu kilichosababisha ni kwamba Godzillah alikuwa na tweet mara nyingi kuhusu mimi na ametweet vitu vingi. Kwa hiyo hiyo ndio iliwapa watu tofauti Na pia aliwahi post kwenye Instagram page yake na nini. Kwa hiyo ni tofauti ambayo ilitokea kwenye mitandao alikuwa na nini, lakini Twitter ambazo mimi sikuwahi kujibu wala post ambazo mimi sikuwahi kujibu. Kwa hiyo ilikuwa ni upande mmoja. Sasa sijui kwa nini kwake ilitokea hiyo. Hapana, siwezi kumcheki, yeye ni mtu mzima, mpaka mtu anaamua kufanya hivyo na namba yangu anayo, ameamua kuweka kwenye social media na nini, mimi nikaiacha tu iende, kwa maana najua ni kitu ambacho siku mbili siku tatu itaisha tu. Hapana, sio kweli. Mimi si rap kama yeye, wala sioni sehemu ambayo nafanana na yeye, na mtu kufanana na mtu haiwezi kuwa tatizo, kwa sababu katika msanii ambao watu wamechukua flow yake sana Tanzania, nahisi ni Mr Blue, kwa sababu wametokea wasanii wengi sana wanafanana na Blue. Sijawahi kusikia akizungumzia hiko kitu wala sijawahi kusikia akilalamika, na bado Blue anabaki kwa Blue. Kwa hiyo kama ningekuwa nimechukua style yake ingekuwa ni heshima pia zaidi kwake, kwamba kuna mtu anafanya kama wewe, na ingembakiza maradufu, sio? Hapana, mimi nimekuja kufanya game yangu na natekeleza nafasi yangu inayoniruhusu. Nafanya kazi kubwa inayopita inayoenda kwangu mimi mwenyewe, na kila mtu ana ndoto zake katika maisha. Sikuwa na ndoto ya kumfunika Godzillah, wala sio mtu ambaye nampicture katika ndoto yangu. Kuwa na mahusiano naye yoyote zaidi ya urafiki tu wa kawaida ambao upo tu kati ya wasanii wengi tu, unaweza kuta, kwa sababu tupo kwenye tasnia moja, kwa hiyo huwa tunashirikiana mambo mawili matatu hivyo, na she's very good supporter, ana support kazi zangu na mimi pia na support kazi zake. Hiyo ndio kitu kubwa. Ile nimefahamu tulifanya tour pamoja Zanzibar nakumbuka hivyo, alafu then tulikuwa mimi ni rafiki wa karibu sana na Shilole, kwa hiyo Lina naye na Shilole ni marafiki, kwa hiyo ile nakutana na Shishi, nakutana na yeye na wengineo, kwa hivyo ushikaji wetu sana umewekwa na Shilole, na pia tulienda kwenye tour pamoja Zanzibar, hivyo tukutana kwenye kazi. Kauli ya mwisho kwa mashabiki wangu, nawapenda sana kwa sababu wao ndio wanafanya mimi niko Bill Nass, wao ndio wanafanya mimi niko hapa. Kwa hiyo kikubwa wanaweza kusupport kazi zangu, wanaweza kushauri na kuendelea kusupport. Kikubwa ni kusupport kazi zangu, natamani kuenda mbali zaidi, kwa hiyo wao wanabidi wanisupport. Nipo kwenye mtandao wa picha wa Instagram @Billnass, B I L L N A S S, B I L 2 N A S 2, unaunganisha Bill Nass pale utaona chafu pose. Then pia niko Twitter natumia Bill underscore Nass, B I L L mstari wa chini N A S S, yani N A S 2, sio? Alafu kwingineko kote Facebook na fan page Bill Nass, Bill Nass, B I L L N A S S, B I L L N A S S. Na YouTube pia na channel yangu ni Bill Nass, B I L L N A S S, B I L 2 N A S 2. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasubscribe kwenye channel yangu na ukaona video zangu zote ambazo nimekuwa nikifanya na matukio mawili matatu, sio?